So Ruto apparently amesign deal ile tutasend 250,000 Kenyans to Germany. That deal is bullshit. I don't even know why it's been signed because they are not 200.
Quarter a million.
Yes.
Okay.
So ka kuna how many countries in the world? You know,
Let's say 290, tuseme 290.
Yes. So nilido hii video nilikuwa naambia wasee vile working in a foreign country is not what it's pegged to be. Like people wacha tuna romanticize hii story sana. So wacha tuende kwa BBC World. Wase wacheki the comments za Walami, vile Walami walisikia tunakuja kwao. Mecheki kuna Mlami aliandika "Germany is for Germans." Unacheki? Then mwingine Serena Brown, "The great replacement will continue unabated. How many ethnic Germans actually want it?" Si ndio? Alafu tunaendelea 'cause lazima nani abaki amejua, Ruto ajue the same way ye push tribalism hapa Kenya, racism upushiwa huko nje, unajua.
Yeah.
Then kuna msee alisema the bad idea, chiki kuna hiyo bad idea. Then they will call them immigrants who come to commit crimes in their country. Yes. And then wecheki hiyo gun, nasemekana German women wana need this new chastity device designed to prevent rape by foreigners. You see? So Kenyans are already being called foreigners, nini, rapist hata before to land kule. Why can't you just create jobs for people in your own country? Why do we need to go to Germany? Germany was created by who? Germans. Why can't Kenya be created by Kenyans?
By Germans themselves.
Why do we need to go to another country? And this helplessness bullshit ndio kitu inaendelea kunikatia. So wase wanaweza cheki, turudi juu, wase wacheki the nini, wasikafikiria ni bullshit tu. Unacheki ni Germany to welcome 250,000 Kenyans in labor deal. Hiyo ni BBC World. So since it's BBC World, there's a lot of white people who are able to see it and they're not happy. And I don't blame them. Yes.
It's because they see they come here. Of course, hata wakuja hapa they don't si ati.
Mr. Lamo tunaomba uzoom in. Unaweza zoom in, unajua kuzoom in? I think ukifinya, oh, hii nini inaga. Oh, okay. Hiyo but haitakuja na comments hiyo. Okay. But wacha tuta figure out kuzoom in, tuna need kuleta mouse nini? Niko chiki hii mouse, magic mouse ikienjoiwa. But yeah, so basically what tunatry kuonyesha ni the Germans won't be happy with this deal, and this is going to also lead to, I won't be surprised. Oh, okay. I won't be surprised there'll be a few Kenyans who end up wakiumizwa, and if this happens, even a few Kenyans will end up being killed. Najua. So this is not what people think it is. Najua, I think hii ndio shida mu have na the white image of Christ. Eh? The white image of Christ udanganyaga wase walami ni watu wazuri. Wazungu wametufanyia vitu zingine za ajabu kwa hii world. Eh? Kuna chocolate hands za Belgium.
Zile za Belgium. King Leopold.
King Leopold alikuwa anakata black people mkono. Hizi ni vitu images wasee wanaweza baki wame search. Alafu apart from kutukata mikono, Belgium wakaanzisha culture ya chocolate ya mikono. Najua. That's how much racism imenoga huko. Paka unaanzisha something like it's still part of their culture. Mr. Producer, unaweza baki umesearch hiyo like chocolate hands. Ama ni tuanze tu na King Leopold na Congo atrocities.
Yeah.
So mzungu hajaipenda mtu black. Hiyo haijai happen. Mtu black ni amekuwa brainwashed so much anapenda mzungu. Unajua hivyo?
Yeah.
Like unasikiaga wase wa black wako zile za "Ah, hizi raya zinatuchukiaga." Place kama States walikuwa wanasemaga tuko 3/5 of a human. Unajua hivyo? Tuko 60% jo.
60%. Okay.
Human, 40% animal. Andika Congo. King Leopold Congo. Alafu cheki hizo images.
Hata hiyo analogy yao na, yeah, when it comes to black race and pain, they don't believe that we feel pain.
Yeah, enda kwa images. Zoom in kwa huo msee, watu wana mikono, watu wacheki. Every time una worship a white person, baki imejionea nini una worship. So watu wasikafikiria mzungu anakupenda, mzungu anakuchukia, mzungu anafikiria wewe ni animal. Na what your leader does is when your leader goes to that country, anawaconfirmia wewe ni animal.
What are the images they see of Africa?
Enda kwa watu watatu hapo juu hapo, eh. So yeah, hivi ndio kitu kuna happen ya black people.
Of course.
Kwa mtu yoyote ajaionaga Hiyo story mnacheki, Forgotten Terror, King Leopold's mutilated and massacred black slaves of nini. So walikuwa na kutukata mikono. So after kutukata mikono hivi, Yes.
And these are kids actually. These are kids, man.
Na hii ilikuwa gatini juu hauja chop, hauja harvest enough.
Hujafanya Enough.
Ilikuwa rubber. Yes, I think ilikuwa rubber. So if you don't harvest enough rubber, wanakukata mkono. Afu apart from kukata mkono, pia wanakukata mguu, si ndio? So they used to do that. After nini, what happened after hiyo puzi? Now they took that culture, hizo mikono zetu walikaa walikuwa wanazichukua, wanaenda nazo Belgium. Now they started the chocolate hands thing. Usifunge tu hiyo screen, ongeza tu tab extra, utafute chocolate, nango ni Chocolate hands.
Chocolate.
Yeah, oh.
Belgium chocolate.
Azi ongeza tu chocolate hands, niko sure hiyo ndio itatokea. Like watu wanacheza jo. Chocolate hand, mkono. Yes, alafu unaweza share hiyo screen ya chocolate hands, tuwacheki jo. So msicheze. So hii story, huu mtu anatuambia tuende kwa wazungu. Wazungu wako zile za hizi raha zimekuja kufanya nini kwetu jo? Yeah?
Plus even the images they see of our Africa inakuanga ni kids on the streets, sijui what, whatever.
Enda kwa hizi the chocolate hands of Belgium, the third one. No, yes, hapo Chocolate Hands of Belgium visit. So macheki iko associated na nini, watu wangu jo?
Corruption, whatever.
Natangwa ni every time umeka hiyo picha ya white ya Yesu kwa ukuta, jua you're also supporting this nonsense, because this is the reason why it dehumanized. We started worshiping their gods, najua tukadharau, tukajidharau sisi wenyewe. Alafu mpaka leo we mwenyewe as a Kenyan ukiingia kwa supermarket, the reason why the watchman will think you are a thief, but tafikiria mzungu si thief, ni jua hiyo white image umeweka kwa hao. Unajua hivyo? We need to stop that nonsense. Ah, si wanatuchukia, wanatuchukia kabisa. Sisi ndio tuchukia, si uchukiana si wenyewe kwa wenyewe, but hatuchukiagi watu wengine. Ushai notice? It's a very weird phenomenon. Cheki hizo images jo, tumekatwa mikono jo. Cheki mtu huyo amekatwa mguu, cheki. Alafu mtu anakuambia ati ameenda kusign deal na Germany. Germany ni ancestors wao ni the Nazis jo.
Nuts. Ni nut case.
The Nazi, the Nazi.
Ni nut case, you guy.
Ni raya za ajabu mpaka wenyewe kwa wenyewe hawafikiri Walami ni Walami. 'Cause juzi waga Walami, unajua hivyo? Hiyo ni Walami na hizi raya ziko si Walami, sisi ndio wazungu.
As you know, unaweza angalia Mark Zuckerberg umwambia nah. Nah.
Yeah. So I think hiyo imekuwa like a quick history lesson.
Because actually, yeah, even Italians na Spaniards, these are Mediterranean countries. Wakienda tuseme countries like France, Holland, Germany, Sweden, wanaitwa like, you're not one of us. Just accept you. Because I think those countries neighbor Africa huku chini. So kitambo kulikuwa na hizo like this guy go najisi hawa, so they become impure. Ukiangalia raya ka Guardiola, raya ukitupa Morocco,
Yeah, inaingia.
Yeah, some other dudes hapo hivyo wa nini wa Italy as well, kwa tupa area zingine, yeah.
So hii nini, hii story ya au kuitwa whites, eh? Ilikuja, sojua the Portuguese were not always white, the Italians were not always white, sindio? But ile time wali notice they didn't have enough for everyone, ndio wakajua like the only way kufanya these poor whites to feel superior to these other people is to tell them that they were white. That's why for even a long time the Irish hawakuwa wanatreatiwa as white people, nacheki? And the Irish are actually white.
Irish are white.
Yeah, but hawakuwa wanatreatiwa hivyo. So hii white concept ilikam ile time sasa wacha tu separate, alafu tukaanza kutreatiwa kama wanyama. Alafu an African president anatuambia, unajua nini, sisi ni mamonkey, so wacha tuishie, since hatuwezi jisaidia, wacha tuende tusaidiwe na mzungu. Alafu sasa tunaenda hapo, oh, mzungu tusaidie tafadhali. Alafu inakamna like the Kenyans wataenda kudedishwa Germany. Alafu watakuwa so surprised kwa sababu Mkenya atakuwa like, msana nidedishaje, mzungu anatupenda, huyu mtu anatu
Like the biggest nini, even if hata kama hujafika huko kwa Leopold na nani, even the idea mwaf, mi unaweza nipata kwako nikuambia.
Uingie, tuseme umetoka base ready, alafu nikwambie saa hii, starting today, utakuwa unafika hii time na hii time. Yeah, na this is what you'll be doing, this is what you'll be doing. That's what they did with the whole colonialism shit. Yule alikuja akasema huku ni kwao. Imagine umeenda, nimekuja kwangu na kupata na unaniambia huku ni kwako.
Akateko.
You know that.
Afu mtu like mtu ametoka Kenya, ameingia kwa ndege, hata akiwapo kwa hewa kitu hajamwambia tu nisiende kuambia like one thing siwezi kudanganya, German Kenya cooperation, we need that, yes.
Okay. Yeah, hiyo ni slavery.
Let's get some of that German companies here. There's some very interesting ideas Zak alikuwa nazo. Sometimes I watch kwa the Weekend Update, hatuta kubreakia down, but that dude said that and I was like, okay, that's such an easy solution, and this is something that Ruto can do. But they complicate.
Very easy.
I think our Kenyan politicians, they complicate things so much because they want us to remain poor. So inakuwaga, since you want us to remain poor, you're going to complicate everything and be like, but haifai kuwa hivyo.
Yeah.
So yeah, that was wase the Germans react like kwenda kwao. So kuweni rada jo, kuweni rada. I think hata Purity anakuaga hizo masai za German aliandika jo, akasema it's not that easy, like racism inakuaga hapo in your face.
Yeah. And I don't know what's happening to the West.
Acheki.
They're becoming more far right. Ukiangalia shit that is happening in Ireland, UK, you know.
And you can't blame them. Kuna ile level more understand, like ni kwenyu, unajua iya siwezi kudanganya tu, mi ni mtu napendaga like some weekends.
Like they're becoming xenophobic. Yeah.
Mi kabla nikuwe na mtoi, mi weekend natembeaga tu kwa keja jo, nikiwa ndethe jo, niko iko nene, King Kong ain't got shit on me, unacheki?
I run shit here.
So eventually mtu amekuja, inabidi uanze kuchange vitu zilizofanya, unacheki? So na understand, like musemaga ukienda hizi countries kama refugee, yes, if they are uncomfortable with anything, you're supposed to stop doing that. I don't care if it's your culture. Umeenda kwa nyumba ya wenyewe, you understand?
Yeah.
But ukiambia refugee hivyo atakubali?
Yeah.
Oh, in my culture you have to jump three times, and z hizi raya, they are not happy with you jumping three times, don't do it. Wanataka kuenda nayo. So eventually zikisema you're not German enough, it makes sense, you're not. Acheki? Baki kwenyu, do kila kitu nataka kudo, but ukienda hizi countries zingine, don't make people uncomfortable. If they're not comfortable with a few things, don't do those things. Simple shit. But sawa.
Na wawekezaji hao wanakuja na masharti ya ajabu, ni ya kichaa tu anayeweza kuyakubali.